Baraza la madiwani wa halmashauri ya manispaa ya Musoma mkoani Mara limetaka kuwepo kwa mipaka katika suala la uongozi, ikiwa ni njia ya kuondoa migogoro ya mara kwa mara inayoweza kujitokeza katika halmashauri hiyo. Taarifa ya Augustine Mgendi kutoka Musoma inafafanua zaidi.
Mstahiki Meya wa Manispaa Musoma mkoani Mara Alex Surura amesema hayo katika kikao cha baraza madiwani kilichofanyika katika ukumbi wa manispaa hiyo. Amesema kuwepo kwa mwingiliano wa madaraka, maamuzi na lugha chafu kwa baadhi ya viongozi ndio chanzo cha kuanzisha migogoro isiyokuwa na tija katika halmashauri hiyo.
Na mimi mwenyekiti na mamlaka ya kuzungumza chochote na maamuzi yangu ndio ya mwisho, na nyinyi wakuu wa idara wote mnapaswa kutii baraza. Hivi wapi mlishaona bunge linakaa, mbunge mtendaji wa bunge anasema kwamba sisi tunaondoka? Kuna kitu cha namna hiyo.
Hoja hii ya kumjadili mkuu wa mkoa lazima tujigeuze kuwa kamati, baraza lijigeuze kuwa kamati maalum, ndio tunaweza tukafanya hayo maamuzi. Na nje ya utaratibu huo, kama Mheshimiwa Mwenyekiti tunalazimisha tujadili na watumishi wako hapa, mimi nitaondoka kwenye kikao hiki pamoja na watumishi wote wa serikali ambao wako hapa.
Nao baadhi ya madiwani katika halmashauri hiyo walitoa maoni mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuangalia suala la watumishi, vyumba vya maabara na kutoa majibu kwa watu ambao walikuwa wamelipia viwanja vilivyokuwa vikipimwa na halmashauri hiyo.
Lakini inaonekana halmashauri yetu ni miongoni mwa halmashauri chache ambazo mpaka hivi sasa hazijakamilisha zoezi hilo, hali ambayo imeendelea kuathiri kutokupata vibali na kuajiri watumishi kwa wakati.
Kuna wananchi wanaendelea kulazimishwa kuchanga. Tunataka tuna amri ya kukua wilaya. Mimi niseme tu kwamba swala la kuchangia maendeleo ni swala la msingi kwa kila mwananchi.
Maana yake kuna wananchi waliolipia viwanja vyao tangu mwaka 2007 walilipia shilingi 100,000 moja, lakini mpaka sasa viwanja hivyo hawajavipata. Sasa nilikuwa nahitaji anipe jibu sahihi, ni lini wananchi hao watapata viwanja vyao.
Kutoka Musoma mkoani Mara, mimi ni Augustine Mgendi, Channel 10.